بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الثناء والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tasa chimo karka chuo cha Bulūgh al-Marām min Adillat al-Aḥkām. Na isa shtakanza Kitab al-Ḥudūd, babu hadd as-sariqa. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقطع يد سارق إلا في ربع دينار فصاعدا. متفق عليه، واللفظ لمسلم. ولفظ البخاري: تقطع اليد في ربع دينار فصاعدا. وفي رواية لأحمد: اقطعوا في ربع دينار ولا تقطعوا فيما هو أدنى من ذلك. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قطع في مجن ثمنه 3 دراهم. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله السارق يسرق البيضة فتقطع يده، ويسرق الحبل فتقطع يده. متفق عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sitasa chimo karka kitabu Bulūgh al-Marām min Adillat al-Aḥkām. Nashtakhtala babu haddi sariqa. Mlango hii nakueleza yani haddi iyo hududi ya sariqa muntu chiwaye bozele chintu. As-sariqa maana ni akhdhu shay'in ala wajhi al-khafa. Kuwaye muntu nakhtala chintu naye ntanakunowa, iyo hadwa sariqa. Na shar'an akhdhu malin ala wajhi khafa min malikin au naibihi. Kuwawe nakhtala mali ka wajhi ya chintu ikharsishilo ntanakunowa, o muntu humilko iyo mali iyo nafsiye, ambo naibuye, kuwawe nakhtala lamna iyo. Isa tena iyo muntu kutala mali ya muntu mingine inayo lamna nyingi katika hukmu ya shar'i. Ima yakunu ala wajhi sariqa, kubola. Yani sariqa maana ni chintu wentu nakunowa khafa teto, iyo hadwa ni kibola. Au ikhtilas ala fitnatin wa dhaka, yani ni muntu nayo ni akili nyingi tukugadisha gadisha jisi tafuta chintu bila kumiwa, iyo nao hadwa ikhtilas, sio sariqa iyo. Lamna ya tatu, ya'khudhu ala intihabin ala khufyati al-yad, konowe ni khafifu naye ntanakunowa kahimahima khtala, iyo nao ni lamna mbali, hadwa intihab hadwa. Lamna nyingine ala wajhi al-ghadab, al-ghasb, yani al-ghasb, kuwawe namkula muntu chintu ka nguvu, kuwawe naktola ka nguvu. Ambie imma iyo matawe naktola ka nguvu, kuwawe nakhtala ka nguvu fi tahdidi bisilah, yani kuwawe nayo qori ambo nayo chintu chisu, kuwawe namhadida o muntu, au qat'a at-tariq, qati' at-tariq, kuwawe ni muntu shufta karka ndila umo kugaza wantu, kutala mali ya wantu bas, lamna iyo. Isa tena, iyo tena al-hikma, yani iyo hikma qat'u yadi as-sariq, hikma ini ni mbele ina shuruti muntu kuwaye nakhtindua mkono. Awalan, shurutu al-qat'i yakunu masruqan malan muhtaraman. Iyo chintu ibozele nawe mali muhtarama, ni mali na ihtiramu, sio kwa mali ntana ihtiramu. Ya pili, yakunu malan akhadha min hirzihi, tete mali iyo, mali iyo mahalayo italagatila kukowa iweshela, itila sandukuni, mahala ifunzila, yani sio chintu kundilani jisitu. Iyo tena lamna ya sharti ya pili. Ya tatu, intifahu shubha, katiza kwako apo shubha, siwe mathala mzele teto mali ya maanawe, ambo maana teto mali ya mzelewe, sio lamna iyo. Iyo kwa lamna iyo kwa shubha iyo haiswadoi kwa ni sariqa. Ya pili, yani sharti yani yakunu almalu qad balagha an-nisab. Iyo mali iyo ibozela huwa ikomele nisabu. Nisabu ye tena si hadithi ya mama yetu ya Aisha itakubayinu insha Allah biidhnillah.
Hadithi mama yetu Aisha, hadithi Aisha qalat, hadi qala Rasulullah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tuqta'u yad as-sariq, haitindoi mkono ya muntu obozelo, illa fi rub'i dinar fasaida. Rubu dinari chiwaye bozele, fasaida, na zaidi ya jisio. Itan rubu dinari maanaye ni 4 gram yani ya dhahabu wa rubu, 4 gram wa rubu, hiyo ndio rubu dinar, hiyo 4 gram wa rubu. Isa tena chiwaye bozele yani chintu ukomo lamna hiyo, hapo tena utindoa mkonowe na chintu izidilo hiyo. Muttafaqun alayhi wal lafdhu li Muslim. Wa lafdhu al-Bukhari de tuqta'u al-yaddu fi rub'i dinarin fasa'ida, hutindoa mkono chiwaye ibozele robo ya dinari, fasaida, na zaidi. Na riwaya ya Imam Ahmad hadi iqta'u fi rub'i dinar, intindeni muntu chiwaye bozele robo dinari, wala taqta'u fima huwa adna, istindeni chintu aqali ya iyo, stindeni muntu mkonowe adna min dhalika, aqali ya jawabu iyo kukwani stindeni. Isa tena hadithi hizi zote yani zimo faida. Awalan, bayanu rahmatillahi wa fadlihi, kakwaye na kubayina rahma ya Mujitu na fadliye. Lam yujibu qat'u lyad fima kana yasira, yani sio wajibu kutindoa muntu mkonowe chiwaye boze chintu chahaba, yani aqali ya rubu dinari, yani chiwaye boze atindowi mkonowe. Na kozana nanko hapa innahu la budda fi lqat'i min bulughi nisabi sariqa, la budda chiwaye muntu nasakutindoa mkonowe waye ikomere yani nisabu iyo ya sariqa, yani rubu dinar fasaida, kwaye lamna iyo kwaye bozere hapo takadiro kwaye nakutindoa yani ijenino mkonowe. Hadithi Ibn Umar anna nabiyya, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi qata'a, tinzile muntu mkonowe fi mijan. Mijan yani ni iyo matai muntu nakingilo harbi hudifau nafsiye hachiso nkamini au hadu iyo yani mijan, yani matai sa muntu hubuga kalpanga iko ijuma takudifa'ilo nafsiyo ijuma iyo hadu mijan kacharabu kachimina chisi garangari bo haduwa ambo ina itakuwa kachimini sinakumbuka ina imi. Isa tena mijan iyo yani chiwaye muntu bozelo Mtume sallallahu alaihi wasallam tinzile mkonowe mijan thamanuhu 3 darahim, yani thamaniye ni dirhamu yani 3, iyo mijan iyo thamaniye ni dirhamu 3, muttafaqun alayh. Isa tena hadithi hii na kwenzani faida yimo mashru'iyati qatl yad as-sariq yakunu min al-kaff, yani muntu matai nakutindoa mkonowe mahala icho nkongono hapo utindoa kaf, yani idha utliqa al-yad hapo ndio maqsud. Na kwenzani hapa bayanu rahmatillahi subhanahu wa ta'ala bi'adati ash-shar' al-uqubat tunasibu hadha al-jara'im, yani Mujitu subhanahu wa ta'ala rahma kwaye fanyize uquba huwa yani uquba iyo hunasibo iyo jurmu ya muntu ofanyizo udhambize zaye fanyizo kwaye naye na uquba lamna iyo. Hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu qala hadi qala Rasulullah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi la'ana, mlaanile Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana Rasulullah, la'ana Allahu as-sariq, Mujitu mlaanile muntu hubolo yasriqu albaydata, hadi kakwaye hubola albaydata yani yankuku, yani fatuqta'u yaduhu, hutindoa mkonowe, yani tudau fi ar-ra's inda alqital. Albayda yani ni chintu kana yankuku hutulwa chitani, yani wakati ya harbi mata alpanga kachiza kubiga, yani ni kana ikofia we, ikofia ifanyiza kana chiyankuku lamna iyo, yani iyo ndio hado albayda. Albayda yani ni himaya ya muntu huvalo, yani o muntu umungo harbini matayo huvalo ikofia iyo ni lamna ijisinre kana yankuku jisio lamna iyo sikakasa jisio isme albayda tudau fi ar-ra's inda alqital, iyo ndio hado albayda. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye tena hubola fatuqta'u yaduhu, hutindoa mkonowe. Wa yasriqu alhabl, alhabl yani ikambala iyo alladhi yani tajri fihi as-sufun, hugitulwa ijenno iyo markabu na mijahazu hugitulwa iyo ndio hado ikambala lamna iyo muntu chiwaye bozele yani naye Fatuqta'u yaduhu, muttafaqun alayhi, yani hutindoa mkonowe, hutindoa mkonowe, yani kalamna hiyo tena, muttafaqun alayhi. Isa tena Mtume Mujitu subhanahu wa ta'ala laanile, Mujitu subhanahu wa ta'ala laanile jenu. Naam, hadithi nyingine faida shitakudukura mahala moja inshallah biidhnillah.
عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتشفع في حد من حدود الله؟ ثم قام فاختطب فقال: أيها الناس، إنما هلك الذين قبلكم أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه، وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد. الحديث متفق عليه، ولفظ لمسلم، وله من وجه آخر عن عائشة رضي الله عنها: كانت امرأة تستعر المتاع وتجحده، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقطع يدها. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس على خائن ولا منتهب ولا مختلس قطع. رواه أحمد والأربعة، وصححه الترمذي وابن حبان. تفضل شيخ.
Naam. Hadithi mama yetu Aisha radhiallahu anha anna Rasulullah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala atashfa'u yani fi haddi min hududillah. Atashfa'u yani kuwawe nakumira shafaa au wasita, kufanya wasita kuwawe muntu bozelo kuyawe kumbaramisha uhakimu kwamba muntu usimtinde mkonowe, yani hiyo ndio atashfa'u. Haddu min hududillah, ay haddi katika haddi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ndio kasani hada waliko muke min Bani Makhzum waliko ishtaraka wantu yani zombo waliko lini chirudo zombo zao chinkira batata miskutala bakaka kuchintu mathalan utala sufuria utala jijamu kaka make hinkira da miskuta chintu bakakini waliko lamna hiyo ay muntu wayo utaka kake chintu hinkira kalmake Mtume sallallahu alaihi wasallam amara nabii biqat'i yadiha faramile kwa kutindoa mkonowe kalmake tumia Usama ibn Zaid yani kuwafanya shafaa litashfa yani الشفاعة معناه السقوط للغير لجلب النفع ودفع المضر، yani kuwawe maana muntu mingine kuwawe na ngitira chintu minfo na chintu kumdiba kuwawe ijo kumrebela hiyo maana atashfa hudud min hudud, yani uquba mujitu qadri له shar'an, hiyo hadu hudud min hududillah yani kasajisio tena matai hilo. Thumma qala fakhtataba faqala ayuha Mtume sallallahu alayhi wasallam bishi khutba faqala ayuha an-nas, enyi wantu, ewe wanadamu, innama ahlaka alladhina yani awaje yani Mujitu subhanahu wa ta'ala wahalakile awantu pisimbele yenu ahlaka alladhina qablakum walikuwa kasani sababu yao qila hadhihi hadira ni hadhi katika hadhihi yani al-umam as-sabiqa ahlaka alladhina min qablikum annahum kanu walikuwa waliko idha saraqa fihim ash-sharif muntu chiwaini muntu yani muntu sharifu na hurma na ihtiramu chiwai bozere yani dhu sharaf na dhu makana rifa yani wantu wanamiwa ni wantu ni muntu na makana na rifa katika wantu chiwai bozere fihim sharif taraku wablasiri hawambi chintu. Wa idha saraqa fihim adh-dha'if muntu dha'if maskini chiwai bozere yani laysa insana yani so madamu usharifu yani chiwai bozere aqamu alayhi al-hadd ay fanyiza حد من حدود الله تندو mkono yani umingine tindoo mkono. الحديث متفق عليه واللفظ لمسلم. إساتين حديث إيه مفايدة. أولا تحريم الشفاعة في الحدود، ni haramu muntu kuwaye nafanya shafaa fi حد من حدود الله يجوز ni haramu kwa sababu hada nikana wena kinkiro hukumu ya mujitu hukumu ilo shar'an. Ya pili jawazu shafaati fi ghairi alhudud mithla at-ta'zir, ujuza shafaa chintu kwa hududi kana ta'ziri mathalan, ta'ziri sio chintu muqaddar shar'an, ama hiyo hududi ni chintu mujitu qadiri shar'an, hiyo hujuza shafaa. Na kwanza na hapa anna jahid al-ariyati tuqta yadahu, muntu hunkiro zombo za wantu hutindwa mkono wejisa umuke uwa alikuchinkira zombo za wantu shtalaka kawo kwa jana kutumikira kana make na kurudila lini chirudo. Na kwanza na hapa jahd al-ariyati sababu lisadd Almaruf wal ihsan, muntu chiwaye kuli chintu chiwaye nakutala ka wantu nakinkira kwa wantu au hapa kesho hawapi akhadir kwa pa wantu chintu ba sana muntu nakutala chintu nakinkira, hiyo ni khatari yani takuwa maarufu yonte yengamile kati ya wanadamu. Na kwanza hapa mashru'iyat alkhutba inda wujudi sababiha, yani ni mashruu hakimu kupiga khutba patikene sababu ye jisa isa mata Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ilo Usama kapapo Mtume sallallahu alaihi wasallam khutba. Na kwanza na kapa inna alhududa kanat ma'rufa fi al-umam as-sabiqa, hududi waliko chintu iwekano katika maumam yapisilo mbele ya biitu, yani qomu yingine mbele biitu walikuwa maarufu alhudud kasana hada waliko yani muntu chwa sharifu bozeli chilatoa na mtu mwingine waliko fanyizwa ije. Na kwanza na ngapa jawazu tawkid fi iqama, jawazu tawkil fi iqamati alhudud fi istawfiha wa tanfidhiha, ujuza kufanywa wakili muntu waye nakufanya haddi min hududillah, wawe awalan nakiwa kwa chintu ifanyiza kana make kwaye kufanya hiyo hududi tanfidhi hiyo. Na kwanza na nkupa al-inkaru ala man shafa'a fi haddin min hududillah idha wasala sultan, yani kinkirowa muntu chiwaye nakufanya shafaa katika haddi ya mujitu haddi dilo chiwayo ikomere ba sultani haijuze shafaa ntasa kama sultani ujuza shafaa tasayo kumkoma hakimu hujuza shafaa chuwa imkomere hakimu imalize shafaa ntayiko hapo lazima kwao fanya tanfidhi hiyo had min hududillah. Na kwanza kwa adam tanfidhi hadd min hududillah sababun lihalaki al-umma, ni sababu ya halaka ya umma chiwayo ijafanyizwa tanfidhi hiyo haddi min hududillah, na huwa ni sababu kwa umma takwao na kushikila halaka. Na kwanza na hapa wujubu al-adli baina an-nas fi iqamati al-hudud, ni wajibu mtu kufanya adli na yeye chiwaye na kufanya yani iqamati al-hudud baina an-nas, ni wajibu kwa kufanya adli. Na kadhalika aidan jawazu yani al-iqsam biduni istiqsam, ujuza mtu kwa na kulapa na yeye takutuluboa kakake kulapa yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yani lasilo yani. Na kadhalika aidan yani min fawaidi hadha alhadith anna yada as-sariq tuqta'u min al-kaff, kono ya muntu bozelo tundo hapo mahala kongononi hapo hutindoa. Na kwanza na hapa tahrimu isqat ash-shafa'a idha wasala inda as-sultan, tahrimu ni haramu yani kwa muntu nakafishoa chiwayo imkomere ba yo sultani yo nino yo hukumu ya shar'i yo ni haijuzi, ni haramu kwa nakafishwa muntu. Na kwa sababu mashru'iyat inkar ala man shafa'a fi hadd min hududillah walau kana jahilan, yani muntu kwa ni haramu ni hinkirowa chiwayo fanza shafa'a hata chiwayo ni jahili. Isa Usama tasawar kwa ni jahili aisi, lakini inkirile Mtume sallallahu alaihi wasallam bal bishi khutba. Na kwa sababu anna ta'til iqamati alhudud sababun min asbab alhalak, kwa kufanya yani simamisha haddi ya hududi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ni sababu ya halaka wantu wonte ba. Na kwa sababu inna sariqa taqa'u min al-ashrafi wal makana was-sada, yani yukubola hata kwa mtu sharifu hubola, na kadhalika mtu na yani aliyat alqawm naye hubola, wasada wonte hubola, yani hutuluka jawabu hizo yani ni kitu tasawaru. Na kwa sababu kwamba wujudu iqamati alhudud min jami'i an-nas الشريف والوضيع, yani ni wajibu iqamati alhudud wantu wonte, wa muntu sharifu na muntu sio sharifu ba wadhi, sio dharuri chiwaye muntu kwa ni wadhi tukufanyizwa haddi, la, ayi muntu ni sawa sawa kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza na hapa anna jahid al-ariya hukmuhu hukmu sariqa, omuntu hinkiro zombo zaye teto ka wantu hinkiro harudi ni kana bozelo kasana da omuke na kota kasana lamna iyo kuwaye yani fanyiza ijenino yani kutindua mkono. Na kwanza na hapa fadhila Usama ibn Zaid, fadhila Usama ibn Zaid na makani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kasa wantu mtumila mbe enda shtombe yani shtombe kwa ukafisho. Walahu min wajhin akhar Aisha kanat imra'atan tasta'iru al-mata' wa tajhadu yani kasajisu, fa amara nabi sallallahu alaihi wasallam biqat'i yadiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam faramile kwayo ikhtindoa mkono.
وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا قطع في ثمر ولا كثر. رواه المذكورون وصححه أيضا الترمذي وابن حبان. وعن أبي أمية المخزومي رضي الله عنه قال: أوتي النبي صلى الله عليه وسلم بلص قد اعترف اعترافا ولم يوجد معه متاع، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما إخالك سرقت؟ قال: بلى. فأعاد عليه مرتين.